Course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye exclusive interview na Godfrey Mwashiuya, winga wa mpira. Mwashiuya, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Ili twende na muda pia.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Wale wanaomaliza interview, tafadhali mkimaliza
Hongereni kwa kuweza kupanda Premier League.
Bwana, nashukuru Mungu.
wasogea nje kidogo.
Furaha yako ni nini kwanza kuwa katika historia ya kuipandisha timu kama DTB Premier League msimu wake wa kwanza kwenye ligi daraja la kwanza, na msimu huo huo anafanikiwa kupanda ligi kuu, lakini wewe ukiwemo ndani ya historia hiyo?
Bwana, kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu, toka nimeanza kucheza mpira sikuwahi kupandisha timu. Nilishindwa kuipandisha Kimondo, lakini nimekuja hapa DTB nimeweza kuipandisha ligi. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Umecheza Yanga kwa mafanikio, baadaye ulipotoka Yanga watu wengi walitegemea Baba Mwashiuya angebaki timu ya ligi kuu, lakini umekuja timu daraja la kwanza. Kitu gani kwanza kilikusukuma ukasema ngoja niende ligi daraja la kwanza nikapandishe timu ama nikacheze ligi daraja la kwanza?
Nilipotoka Yanga sikuja moja kwa moja hapa kwa sababu kuna timu baadhi nimeshapira mpira Singida, Kagera Sugar, Mbeya City.
Tunaomba tuwe nje ya uwanja kwa sasa kama tumeshamaliza utaratibu wa mahojiano, tafadhali.
Kama ninavyoona niko na mablaza hapa, kuna professional, kuna Tambo, kina nani. Kwa hiyo nimekuja kujifunza tena mara pili.
Umejifunza kitu gani katika ligi daraja la kwanza ikiwa umeshawahi kucheza ukiwa na Kimondo?
Mahojiano tuyafanyie kwa pembeni ili utaratibu mwingine uweze kuendelea.
Ligi daraja ya kwanza ni ngumu sana, kwanza ina ushindani. Yeah.
Umekuja ligi kuu, tutegemee moto wa Mwashiuya ule ule ambao alituachia na atarudi tena.
Na eneo la katikati la kuingia uwanjani tunaomba libaki wazi
Inshallah, kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu, kikubwa kila kitu ni mipango ya Mungu.
kwa ajili ya yule mwali wetu kuingizwa uwanjani.
Yeah. Kwa kama inaweza kama mafanikio mengine tena ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Uzuri ni kwamba mwali kabebwa na mwali.
Ni ligi aina gani ligi daraja la kwanza?
Daraja ya kwanza ni ligi ngumu sana ambayo inahitaji uwe fiti muda wote, sio ligi kama ligi kuu ambazo mtu hawezi kukaba kwenye space.
Taratibu mzuri kabisa namna hii. Tunaomba kwa katikati pawe wazi,
Kwa hiyo ligi daraja ya kwanza ni ngumu sana, watu wasitegemee kama ni rahisi.
walioko uwanjani kama uhusiki tafadhali.
Wakati wa ligi daraja la kwanza kwa ligi kuu ilikuwa inaendelea, haijakutia pressure yoyote kuona msimu huu wa ligi kuu ulivyokuwa ukiangana na hela nyingi, ushindani umezidi kuongezeka?
Okay, DJ, kwa wimbo ulioambiwa au huo huo mzuri.
Ni kawaida kwa sababu mimi umri wangu mdogo.
Soka na mashabiki wa Mwashiuya sasa, baada unakuja sasa ligi kuu, tutegemee moto gani?
Ni Mwashiuya ni yule yule, Mwashiuya waga badiliki. Kwa kila kitu ni mipango ya Mungu.
Waandishi wa habari tafadhali tunaomba tukae pembeni.
Ategemee tu mazuri kama nitakuwepo ligi kuu inshallah. Hivyo.
Tegemee kumwona DTB ama wanaweza kama move on baada ya timu kushafuta ligi kuu?
Wachezaji wa timu zote mbili wakae upande wa kushoto kwa ajili ya utaratibu wa kwenda jukwaa kuu.
Asa mipango mingine sasa ipo nje ya uwezo wangu.
Wanasema asante.
Asante.